إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, tunaendelea na somo letu la siyam kwa sababu tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa siyam, lakini pia hata huu mwezi tulionao ni mwezi wa kukithirisha ibada ya siyam. Kwa hiyo mafunzo ya siyam kiujumla yatatupa faida kuanzia hivi sasa na hapo baadaye. Tumeanza na somo hili na leo tunaendelea. Wanasema ulama rahmatullahi alaihim, yusamu bi ru'yati adl, itafungwa siyamu ya Ramadhan kwa uoni wa mtu ambaye ni mwadilifu. Yaani mtu mwadilifu akiuona mwezi muandamo watu watafunga. Mtu mmoja akiuona na ikawa kwake limetimia sharti la al-adala, sharti la uadilifu, basi kwa taarifa atakayoitoa mtu huyu Waislamu watafunga. Bila shaka wakati kutakuwa kuna utaratibu maalumu, atapeleka taarifa yake mtu huyu, na kwa kuaminika taarifa hiyo vyombo husika vitatoa taarifa na halafu watu watafunga. Lakini kifiqhi mtu mmoja huyu akiona, ushahidi wake utachukuliwa kwa kupitia hadithi ya Abu Daud. Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, taraa an-nasu al-hilal fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi. Watu waliuangalia mwezi mwandamo, mimi nikaja nikamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimeuona mwezi huo. Mtume akafunga na akaamrisha watu kuufunga. Ibn Umar kauona mwezi, na huyu ni sahabiyun jalil na ni mwanachuoni katika umma huu, bwana Abdullahi Ibn Umar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kuona kwa Ibn Umar na akatoa taarifa watu wafunge na akaamrisha pafungwe. Hadithi hii Al-Hakim an-Naisaburi ameisahihisha na Ibn Hibban, na pia imo katika Sahih Al-Irwa, yani katika kitabu cha Irwa al-Ghalil Sheikh Muhammad Nasiruddin ameisahihisha, ingawaje wengine wameidhoofisha hadithi hii, lakini pamoja na udhaifu wake kwa hao walioidhoofisha, pia imepewa nguvu hadithi hii na hadithi nyingine ambayo imeonyesha kwamba mtu mmoja kama atauona mwezi ushahidi wake utakuwa umeshafaa. Nayo ni hadithu al-A'rabi, hadithi ya Bedui alladhi akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu ra'a al-hilal. Bedui ambaye alimpa taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ameuona mwezi. Faqal, Mtume akasema, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wewe unakiri kwa moyo na unatamka kwa ulimi kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Qala na'am, Bedui akasema nakiri na nakubali kwamba hakuna mwabudiwa wa haki ila Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Aliposema hivyo, Mtume akamwambia Bilal, qum ya Bilal faadhin binnasi an yasumu ghada, simama ewe Bilal na watangazie watu kesho wafunge. Hadithi hii imedhoofishwa katika Al-Irwa, na hadithi hii inatiana nguvu na hiyo hadithi iliyopita, na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Sharh al-Mumti' akasema, wa in kana dha'ifain lakina ahadahuma yusnidu al-akhar, ingawaje hizi hadithi mbili ni dhaifu, lakini kila moja inaitia nguvu nyingine, yani zinatiana nguvu hadithi mbili hizi. Akasema na siamu kwa kupitia ushahidi wa mtu mmoja tu ambaye yeye kaona, itapatikana siamu kwa kupitia hoja ya qiyas. Pia tunayo hujjatul qiyas. Hoja ya qiyas inasemaje? Anna an-nasa yuftiruna bi adhani alwahidi wa yumsikuna bi adhani alwahid, watu kikawaida magharibi wanaftari na wanamaliza siamu yao kwa kuitegemea adhana ya mtu mmoja tu. Kwa mfano, kama itakuwa katika kijiji au mji pana msikiti mmoja unaoadhiniwa, muadhini huyu mmoja akiadhini tayari Waislamu watakula magharibi, na muadhini huyo akiadhini baada ya kuingia alfajru sadiq, yani adhana ya pili ya alfajiri, basi watu watajizuia kula. Ikiwa atawqitu lyaumi lisiyami waliftar, yani kile kidhibiti cha wakati cha kila siku katika kuanza kufunga na kuanza kufungua. Kuanza kufunga maanake alfajiri anapoadhini mtu mmoja tu tutaanza kufunga, na akiadhini huyo maanake tutaftari, kwa maana ya kwamba siamu ya siku ishamalizika.
Basi wakasema atawqitu shahri katawqiti al-yawmi, kidhibiti cha kuingia siamu ya Ramadhan katika mwezi tutajua kidhibiti hicho kwa ushahidi wa mtu mmoja, kama ambavyo kidhibiti cha kila siku cha kuianza siamu ya kila siku tunakubali adhana mtu mmoja kama ni hoja ya kwamba siamu imeanza. Na imekuja hadithi ya Bukhari iliyopokelewa na Ibn Umar, anna Bilalan yuadhinu bilail, Mtume amesema inna Bilalan yuadhinu bilail, jamani Bilali anaadhini usiku. Bilali kawekwa katika adhana ya mwanzo, na Mtume anatoa taarifa hizo mbele ya watu ili wasije wakajizuia kula baada ya kusikia adhana, waizingatie hiyo ni adhana ya Bilali, sauti ya Bilal au yule kipofu wa Ibn Ummi Maktum. Ina maana mtu akiamka akasikia adhana ya Bilal ataendelea kula, kwa sababu Mtume akishasema Bilali anaadhini usiku. Na utaratibu huu uliwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu wasibabaike. Wakisikia adhana Bilal watajua usiku bado upo, wataendelea kula. Wakisikia adhana yule kipofu Ibn Ummi Maktum watazuia kula, kwa maana kwamba siamu itakuwa imeanza. Mtume akasema inna Bilalan yuadhinu bilayl, hakika Bilal anaadhini usiku. Fakulu washrabu hata yuadhina Ibn Ummi Maktum, kwa nyinyi kuleni na munywe mpaka aadhini Ibn Ummi Maktum. Hapo mkisikia adhana hiyo ya Ibn Ummi Maktum, basi itakuwa ruhusa kuendelea kula na kunywa ishamalizika, na sasa siam imeanza. Haya, tushapata ushahidi huo wa hadithi mbili za kwamba kumbe ushahidi wa mtu mmoja katika kuingia siam unatosheleza, na tumeona alqiyas, qiyas cha ushahidi wa uoni wa mtu mmoja juu ya adhana ya mtu mmoja. Kwa hiyo qiyas kimeshachukua nafasi yake, walillahi alhamdu, tushapata faida. Tuje kumjua sasa huyu mmoja huyu awe na sifa gani? Tumesema awe ni mwadilifu. Je, neno mwadilifu katika fiqhi wanaposema kwamba shahidi awe adil, ndo huu uadilifu tunaotumia katika lugha ya Kiswahili kikawaida? Sisi tumezoea uadilifu, kinyume chake ni kudhulumu katika kuhukumu kesi mbalimbali, au hata si katika hukumu, katika ugawaji. Alimradi kinyume cha uadilifu ni kudhulumu. Je, neno mwadilifu linapotumika katika nyanja za ushahidi mbele ya alfuqaha wanakusudia hivyo? Hapana. Wanaposema kwamba shahidi awe adil, wao wanakusudia awe mwema kiujumla, mambo ya wajibu anayatenda, na kwa upande wa mambo ya haramu yatakuwa ya haramu hayo yamegawika namna mbili, imma kabair, imma madhambi makubwa, au saghair, madhambi madogo. Kwa hiyo wakasema al-adlu ni mtu ambaye dhambi kubwa hafanyi, kama kuzini, kuua na kulewa, na dhambi ndogo haidumishi, hawi mkaidi wa kuendelea na dhambi ndogo wakati kishajua hii ni ndogo. Atateleza teleza katika dhambi ndogo, lakini huku ana maazimio ya kuiacha ndogo ile. Ndio maana wakasema al-adlu man ijtanaba al-kabaira wattaqa fil aghlabi as-saghaira. Al-adlu man ijtanaba al-kabaira, mwadilifu ni yule ambaye kaepuka dhambi kubwa, wattaqa fil aghlabi as-saghaira, na akayakwepa mara nyingi hayo madogo, hayo madogo pia anayakwepa. Sasa kwa maana hiyo basi, mtu ambaye hasali sala huyu hafai kuwa ni shahidi, na hatutochukua kauli yake akisema ameuona mwezi, labda wawepo wengine waliouona kulingana na maelezo hayo ya fukaha, kwa sababu kaacha wajibu. Na atakayetenda dhambi kubwa ambayo imewekewa katika dini adhabu maalumu kama wizi au kulewa, au ikawa dalili za Qur'an na hadithi zimeitaja dhambi hiyo zikaambatanisha na neno laana au adhabu ya moto, madhambi kama haya makubwa haya, mtu kama atayatenda hafai kuwa ni shahid katika hili jambo, kwa sababu kapoteza sifatul adala. Kwa hiyo tushafahamu sasa hivi al-adala si kwa maana ya uadilifu katika kuhukumu au ugawaji, lakini al-adala ni ule wema kiujumla unaomfikisha mtu katika viwango vya kukubalika. Ili ahesabike mtu mwema, ushahidi wake ukubalike, basi iwe dhambi kubwa hatendi, ndogo anazikwepa kwepa, hadumishi. Kuteleza lazima atateleza, sababu tunazungumza ni mwanadamu, si malaika. Kwa hiyo atateleza kwenye ndogo, lakini hadumishi na yumo katika kujirekebisha. Kwa hiyo anayetenda dhambi ya kusengenya, anayetenda dhambi ya kufitinisha, maneno ya huku anapeleka huku, alafu anafitinisha watu, huyu hafai kuwa ni shahid, kwa sababu sio adil. Na iko hadithi inasema la yadkhulu aljannata qattat, haingii janna mfitinishaji baina ya watu, na ni hadithi ya Imam Bukhari. Na kwa upande wa dhambi hii ya kufitinisha pia imekuja hadithi Kutaja hasa kuna adhabu maalum atapata mfitinishaji, nayo ni adhabu ya kaburini. Maana Mtume alipita akakuta makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabir, hakika wawili hawa wanaadhibiwa wala hawaadhibiwi kwa sababu ya dhambi kubwa. Amma ahaduhuma fakana la yastanzihu min bawlih, ama mmoja wao alikuwa hajizuii na haja yake ndogo inamrukia rukia. Wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, na ama huyu mwingine alikuwa akitembea katika jambo la kufitinisha baina yao. Sasa hii ni hadithi ya Bukhari na Muslim. Kwa hiyo akasema mwanadamu anapofanya usengenyaji au kufitinisha hata kwa mara moja tu si mwadilifu, na ama zile ndogo zile mpaka azidumishe ndo hatakuwa sio mwadilifu. Kusengenya kunaingiza jambo la kutaja aibu ya mtu ya kimaumbile, labda chongo au ana mdomo mkubwa au pua yake imelala pana. Unapomsema mtu katika jambo la maumbile yake, hili ni katika kusengenya. Au umemsengenya katika dini yake na ikawa si kwa lengo la kutengeneza, alimradi wewe umesema tu na kuwapa watu faida kwamba yule hasali bwana, yule mzinifu yule, na pengine mzinifu kweli hukumsingizia, lakini ni usengenyaji na ni dhambi mbaya sana. La ikiwa unamwambia mzee wake kwamba fulani hasali au shekhe ili ampe mawaidha na kumnasihi kwa lengo kama hilo la kutengeneza, si usengenyaji, hapo itafaa. Na kuna kumsengenya mtu katika tabia yake kwamba fulani ana hasira za haraka na mfano wa mambo kama hayo, hayo yote ni katika kusengenya. Sasa maulama wa kifiqhi wanasema mtu adil ni yule ambaye hafanyi dhambi kubwa kama hizo tulizozitaja mifano yake, wala hadumu na ndogo, na mawajibu anayatenda. Lakini wengine wakafika kusema pia asiwe mtu ambaye anafanya khawarimul marua, asifanye vivunja utu. Kuna vitu vinamvunjia utu wake mtu. Vivunja utu kama vipi? Labda anakula sokoni na pengine anakula kwa kutembea na watu wanamuona, hakujitafutia mazingira ya stara akala vizuri, lakini anakula watu wote wanamuona, au anakula anatembea. Nadhani kuna vitu tunavijua kwamba mtu akivifanya anakuwa hana personality. Inawezekana vinajuzu kisheria, lakini hana personality. Labda anatoka nje na fulana ambayo sawa imestiri kitovu na chini ana suruali, lakini fulana yenyewe ni ile ya isiyokuwa na mikono, kwa anatembea kwa paa zake zinaonekana. Nadhani mtu anayejiheshimu na mwenye personality yake hawezi kufanya vitu kama hivi. Mtu kama huyu ambaye anafanya khawarimul marua, vivunja utu, vitu ambavyo vinamdondoshea personality yake, au anafanya maskhara sana, watu wanajua huyu ni mtani sana, ni comedian, ni mtu ambaye mchekeshaji watu, anaigiza sauti za watu. Mtu kama huyu haufai ushahidi wake, na akituambia akauona mwezi hatuchukue kauli yake, kwa sababu ni mtu ambaye si mwenye utu na hana personality. Baada ya maelezo yote hayo, Sheikh Ibn Uthaymeen akaja sasa na kauli akasema kwamba lakini zama zimebadilika, hususan katika upande wa dhambi kama hizi ambazo jamii inaweza ikaziona wala si dhambi kubwa, imezizoea. Unajua Muislamu ambaye anajichunga kwenye Uislamu wake, unaweza ukamkuta kweli dhambi kubwa kama ya zina, kuua, hizi uko mbali nazo, lakini kusengenya hajaokoka mtu hapo. Unaweza ukamkosa mtu wa kuchukua ushahidi wake juu ya jambo la kuingia katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ana dhambi ya kusengenya, na kusengenya kwa vidhibiti vya kitaaluma ni kwamba ni dhambi kubwa. Kwa akasema dhambi kama hizi ambazo kawaida wanajamii hawaepukiki nazo, hizi hatuwezi kusema kupitia hizi ushahidi wa mtu tuukatae. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen akasema kwamba tutakosa mwadilifu katika jamii, itakuwa hakuna adil. Na tukisema la adlu ndo mtu bora wa kumpa mke anapoposa, ndio mtu ambaye ushahidi wake tuuchukue, basi tutakosa kumwozesha, tutakosa kuchukua uadilifu, kwa sababu hakuna aloepukana na kusengenya. Kwa hiyo kikubwa kumbe kinachozingatiwa katika ushahidi, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni jambo la aridha bihadha shahid au hadha shahid, kumridhia huyu. Je, tunahisi katika jambo la ukweli? Kwa sababu tunachokitafuta zaidi pale ni ule ukweli wa kauli yake, ili tujue mwezi umeandama kweli au hujaandama, watu waweze kufunga. Kwa ikiwa tunaridhia ukweli wake, basi walillahi alhamd. Unajua kuna mtu anaweza akawa na udhaifu wa kusengenya na udhaifu wa kutazama sofa, lakini katika jambo la ukweli tumembaini baada ya kumchunguza kwa muda au kwa kuishi naye tu kwamba hapa hafanyi utani katika jambo la dini, na kawaida anakuwa ni mkweli. Kwa hiyo hicho ndio kinachozingatiwa, kwa sababu kuu ya kukubaliwa ushahidi ni kule kuwa tuna asilimia ngapi ya ukweli wake.
Kwa hiyo ikiwa tumefika katika kiwango cha asilimia kuweza kuridhika kwamba huyu kikawaida anapoeleza jambo hili afanye utani na anamwogopa Allah, basi tutachukua kauli yake, kwa sababu Al-Qur'an imezungumzia jambo la kuridhia. Nyinyi mnaopewa ushahidi mumeridhika? Ndio akasema Jalla wa Ala, mimman tardawna min ashuhada, chukueni ushahidi kwa wale ambao mnaowaridhia katika mashuhada. Na isitoshe hata mbaya, Qur'an haijatuambia turejeshe ushahidi wake, lakini tuupekue. Allah anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, fasik akikujieni na taarifa yoyote basi ipekueni. Ina maana ya kwamba fasik aliyetajwa kwenye aya hii ni mtenda dhambi huyo, na fasik ukiambiwa ni mtu ambaye ana dhambi kubwa wakati mwingine ndio alfusuq. Lakini Allah hakusema anapokujieni na taarifa irejesheni, bali kasema ipekueni, kuonyesha kwamba hata fasik inapekuliwa taarifa yake, ikibainika ukweli wake itatendewa kazi, vinginevyo itarejeshwa. Wakasema ulama, lakini mtu kuwa ni mwema kiujumla ni adil haijatosha, bali pia awe ni mtu qawiyul basar, ana nguvu ya kuona. Sawa, ni mtu mwema mkweli, tunamtarajia katika wacha Mungu, hatazami machafu, hasengenyi, tuchukulie ndo kakusanye hizo sifa ambazo wamezitaja ulama, lakini sasa hana macho ya kuonea vizuri, tuchukue kauli yake? Wakasema hapana, ni muhimu sana kuangalia hiyo sifa ya kuona ipo, kwa sababu kuona mwezi hakutegemei wema wa mtu binafsi tu, kunategemea pia uoni wake uko sawa. Ndio Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akasema lazima sharti hili liingizwe, kwa sababu uaminifu ni tabia ya mtu binafsi. Ndio tunaweza tukasema al-amana ndio ile al-adala, lakini al-amana haitoshi katika sifa mpaka ichanganyike na al-quwwa, nguvu. Na ndio maana hata Musa alayhi salatu wasalam kwa sifa yake ya uaminifu na sifa yake ya nguvu ndo aliweza kuwasaidia wale mabanatu wa mja mwema. Walikuja banatu pale wanataka kuchota maji kwa ajili ya wanyama wao, lakini pana wanaume wengi wakashindwa. Musa alayhi salatu wasalam akawasaidia, wakenda zao wakatoa taarifa huko, wakasema ya abati istajirhu, ewe baba yetu mpenzi, mfanye kuwa ni mwajiriwa wako yule. Mwajiri katika kazi atatufaa yule aliyetusaidia. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mbora kati ya wote utakaoajiri mbora wao ni yule alqawiyyu alamin. Kwanza ana nguvu za uchapakazi, isitoshe mwaminifu. Kwa hiyo sifa mbili hizi zimepelekea Musa apate mke na apate kazi, na mwishowe Allah akampa utume, kwa sababu sifa hizo mbili pia zinapendeza mbele ya Allah, alquwwatu wal amana. Mtu ana uchapakazi, kwa sababu utume unahitaji uchapakazi, na ndio maana warithi wa mitume, wafanyaji dawa na watoaji elimu, katika jukumu hilo la dawa na elimu wanatakiwa wachape kazi vizuri, yani wafanye kwa himma kubwa. Hiyo ni Suratul Qasas aya 26. Lakini na hata Suleiman alipokuwa anataka aletewe kiti cha Balqis kiletwe pale kutoka katika masafa ya mbali, kutoka Saba, wakawa watu wanajieleza ama jeshi lake linajieleza. Mmoja ya ifritun min aljini alisema nini? Alisema kwamba mimi nitakileta kiti chake, wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi juu ya hilo ni mwenye nguvu na ni mwaminifu. Sifa hizi hizi zilizotajwa na yule binti mbele ya baba kwamba mwajiri Musa kwa sababu ni alqawiyul amin, ndio sifa zilizotaja ifritun min aljini kwamba mimi ni qawiyun amin, nitakileta kiti hata kabla hujanyanyuka ewe Suleiman katika hapo mahala ulipopakaa. Ingawaje akatokea yule mwenye ilmu min alkitab, yeye akasema nitakuletea kabla hata kupepesa jicho lako. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, alquwwatu wal amana ni vitu muhimu sana katika jambo la uoni wa mwezi. Yaani akitujia mtu akasema akauona mwezi mwandamo na mashaallah macho yake anafanya kazi vizuri, na yeye mwenyewe ni mwaminifu katika hiyo taarifa, tunaridhika juu ya uaminifu wake na ukweli wake, basi walillahi alhamdu, itakuwa tumeshapata faida na yani itatendewa kauli yake kazi ya alqadhi au vyombo husika vitapaswa vitendee kazi kauli yake na watu waweze kuwa kupata hiyo ibada ya siamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, inakuja masala kwamba labda katika mji umeonekanwa mwezi, watu wakaanza kufunga, mtu kafunga kaanza na mji wake, halafu akasafiri akienda katika mji mwingine au nchi nyingine, wao wamechelewa kufunga kwa siku moja, kwa sababu wamechelewa kuona mwezi. Kwa hiyo ye kaanza na nchini kwake. Sasa akafika mahala Yeye akawa kashatimiza siku 30, wakati anafunga siku ya 30 kwa ile nchi aliyoko itakuwa ni siku ya ngapi? 29. Itakuwa ni siku ya 29. Tuko pamoja hapo? Kwa sababu nchini mwake walitangulia mwanzo kufunga. Ikiwa nchi aliyoko ni siku ya 29 na halafu mwezi ukawa haujaonekana pale, ina maana watu wa pale wakatimiza 30, yeye afanye nini? Ni kwamba zishatosha 30 kwa sababu mwisho wa mwezi kikawaida ni 30, au atafuata pale na ataongeza siku nyingine. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema as-sahihu annahu yasumu ma'ahu, kauli sahih ni kwamba atafunga na wale mabwana walioko pale. Kwa hiyo al-ibratu bil makani alladhi huwa fihi al-an, kinachozingatiwa ni pale alipo, ni pale alipo. Tupo pamoja jamani? Aha, ni pale alipo. Kwa hiyo kama pale alipo watu wamefunga na yeye afunge, kwanza atakuwa ameshirikiana na wale watu pale na ndio yuko pale. Akasema hiyo ndio kauli sahihi, hata ikiwa ni siku ya 31 kwake. Akasema na huenda ikakisiwa hiyo na hali ambayo mtu kasafiri kuelekea katika mji ambao jua linachelewa kuzama, si yeye atafuata kulingana na hali ya pale alipo. Kwa mfano jamani, kule Dubai kuna ile Burjul Khalifa, jengo refu sana. Sasa inawezekana mtu kapanda lifti chini, ikawa huku chini wanakaribia watu kuzamiwa na jua, imebakia kidogo tu, lakini kwa sababu anapanda lifti yeye, ina maana jua anakuja kuliona bado, mpaka inafika wakati watu wa chini kabisa wale tayari washaftari, kwa sababu wao washazamiwa na jua, lakini juu bado. Kwa hiyo kadiri akipanda juu anaenda analiona jua bado, na ndo ardhi ile ile yupo yeye, usawa ule ule, lakini amepanda juu. Je, ataftari kwa sababu mimi nilipoondoka chini ilibakia dakika moja tu kukamilika kuzama jua, au atafata huku juu ambako wamechelewa ukilinganisha na wale wa chini kwa dakika 5 ziada? Atafata huku alikoelekea. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana wakati mwingine ni kwamba watu wa chini katika majumba yenye ghorofa nyingi, wale wa chini wanakuwa washazamiwa na jua, wanafaa kula, wale wa juu bado wanaliona jua, wao hawatofaa kula. Kwa hiyo hatozingatia hali aliyoondokea nayo, kwamba alipoondoka chini huku ilikuwa jua lishakaribia kuzama, bali atazingatia ile hali aliyoiendea. Ila atakapokuwa amewahi kuzamiwa na jua kabla ya kuanza safari ya kupanda na lifti akala, huyo atakuwa tayari ameshaimaliza siamu yake. Nadhani kwa hayo ambayo tumeyasikia tutakuwa tumefaidika na tumepata mengi juu ya fiqhi ya siyam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.